Kipepeo alikunjua mbawa zake na kuruka angani. Mwezi alimwangalia kipepeo. Ingekuwa vizuri sana kuweza kuruka angani na kujisikia huru. Hiyo ni sehemu ya mwisho ya simulizi ya Mwezi Unang'aa Sana. Wiki iliyopita Jumamosi tuliishia hapo. Ni nafasi ya kipekee ni kukaribishe msikilizaji na mfuatiliaji wa maudhui haya ya kipindi cha Kizazi Kijacho katika mwendelezo wa simulizi za Mwezi Unang'aa Sana. Mimi ni Hamadu Rashidi, karibu. Sasa hebu tuendelee hapo. Nini kinatokea baada ya yule kipepeo kupaa angani? Ukurasa wa 33, mwandishi ameendelea. Jina langu ni Kipepeo Buu, Kipepeo alisema kwa upole. Mwezi alimwangalia kipepeo kwa makini. Alikuwa mrembo sana. Alimfanya ajisikie kutojiamini tena. Je, ulikuwa unafahamu kwamba unang'aa kama mwezi? Macho yako yanameremeta kama nyota? Kipepeo alisema. Wewe ni mrembo. Mwezi hakuamini alichokisikia. Maneno haya yalimfanya ajisikie mwenye furaha tena. Hili hapa, chukua ua hili, Kipepeo Buu alisema. Inaashiria urembo wako. Unaweza kulitumia ua hili kama rangi ya mdomo. Lakini nikwambie, kwa hakika hulihitaji ua hili kwa sababu wewe ni mrembo kama ulivyo. Mwandishi kauliza swali kwenye ukurasa huu wa 35, kitu gani unakiona kizuri kuhusu wewe? Hapa mwandishi anawaeleza watoto wengi hususan wenye ualbino kuwa wanapaswa wajione ni warembo kwa jinsi walivyo, na ndio maana Kipepeo Buu alipompa ua msichana Mwezi akimwambia atatumia kama rangi ya mdomo wake, lakini pia akamwambia hahitaji kwa sababu yeye ni mrembo tayari, mdomo wake una rangi ya asili ambayo inatosha kabisa kuwa hivyo. Nini kimefuata baada ya hapo? Mwandishi anaendelea. Mwezi alikuwa haamini kilichokuwa kikitokea. Yale maneno mazuri na zawadi alizopewa zilimfanya ajisikie na furaha na kujisikia kama anaweza kucheza kwa siku nzima kama vile Flo na kuruka angani alivyoruka Buu. Hajawahi kujisikia kama hivi. Alijisikia imara sana kwa sababu ya fimbo aliyoipata kutoka kwa Eli, yule tembo. Alijisikia fahari kwa sababu ya ubele na waridi aliyopewa na Flo, yule korongo. Alijisikia mrembo kwa sababu ya ua alilopewa na Buu, yule kipepeo. Alijisikia mwenye furaha sana kiasi kwamba alijiona kama aliye juu ya dunia. Leo tunaweka nukta hapo katika simulizi ya 5 ya Mwezi Unang'aa Sana ndani ya kipindi cha Kizazi Kijacho. Tumeona mambo mengi ambayo Kipepeo Buu ameyafanya kwa vitendo kabisa mbele ya msichana Mwezi. Hii yote ni kuhakikisha anamtoa upweke, anamuonesha thamani yake, ajitambue, aone yeye ni wa kawaida, acheze na watoto wenzie, wasimchukulie kwamba ni mtu wa tofauti. Yako mengi utaendelea kujifunza wewe mfuatiliaji wa maudhui haya Mwezi Unang'aa Sana. Asante kwa muda wako, asante kwa bando lako, asante kwa kila aina, kila namna ambayo umeifanya kuhakikisha unapata kusikiliza maudhui haya. Mimi naitwa Ahmad Rashidi, mjukuu wa Maengo. Wiki ijayo ni sehemu ya 6 ya maudhui ya Mwezi Unang'aa Sana.